Alikuja akanigonga mguu, nikaanguka chini. Na pale akaweza kunishika kia nguvu, na ile kahawa ya wenyewe ikamwagika, tukistruggle. Sikujua nitakuwa mjamzito. Akanipeleka hosi na sasa hiyo nimetobokewa na maji. Akanitandikia vitambara hivi kwa kiti yake, nikakalia, akanipeleka hadi hosi. Okay, my first rape was when I was 3 years. Hata nguo na mababy show nilikuwa zile wagonjwa wanakujanga hospitali, alafu carelessness tu, mtu anaacha baby show huko, mtu anaacha makofia huko na masocks. Hizo ndo nilikuwa naenda napata huko. Mtoto wangu hajaivaa nguo mpya. I'm someone who can do great things. I'm the next Wangari Maathai or the next Oprah Winfrey. I don't know. The most urgent thing right now is my children's education and shelter. Just a decent shelter for them, for the school. Just need a brighter future for them. I'm someone who can be helped. Na hiyo help haitapotelea. Your help will not be in vain.
Hello, good morning, good afternoon, good evening and good night from wherever you're watching us. I was looking kama mic yangu iko sawa. Welcome to Ivy Eastern TV, where we promise to bring you inspiration known and unknown story. Na leo tuko Kahawa West, place inaitwa Kamae. Niko hapa with an amazing family, a blessed one. Yeah, wanaitwa Mama Shiko.
Mama Shiko.
Mama Shiko, jiintroduce. Na introduce watoto.
Mi naitwa Nancy Wambui. Hii ni familia yangu. Na first born wangu hapa ni Maitoma Wanjiku, Nelma Nyambura, Angie Wambui Maina, na Paul Mbugi, Prince Paul.
Prince Paul. Hey, anakaa tu Prince. So mom, before tuende kwa watoto, kwa mtu mwingine, nataka utupe historia yako. Umezaliwa wapi? Umelelewa wapi? Story yako tu tupe. Watu wanataka kusikia story yako.
Mimi kuzaliwa, nimezaliwa hapa hivi Nairobi, Kibera. Nimezaliwa Kibera, nikalelewa Kibera hadi nikafika miaka 3 hivi. Alafu mama yangu akahama akaenda Nandi, Rift Valley.
Nandi.
Sasa nikalelewa kule Rift Valley mpaka nikamaliza chuo. Nilisomea Kitale Technical College, nikasomea electronics, lakini haikuwa ndio my dream career. Nilikuwa nataka kufanya usanii.
Ukishikashika ka kitu tutasikia sauti.
Sorry. Sasa dream yangu ilikuwa ni kuwa msanii. Sorry, nitakuwa msanii. So nika travel from Rift Valley, Nandi, nikakuja Nairobi.
Nandi, Nairobi.
Nikaenda mpaka Kenya National Theatre, nikaanza kufanya set books. Pale National Theatre nilifurahi sana kwa sababu nilikuwa ni miaka mingi nikiwa Nandi, ninataka Nandi hakukuwa na usanii, na wale wazazi kule wanajua usanii si kazi. Kwa hivyo hatukuwa na support tukiwa kama vijana. Lakini nilipofika theatre nilipata morale sana na tukakuwa wageni wanaanza na set books. Sasa tukiwa pale 98, 99, 1999 nilipatana pale na Churchill,
Churchill moja.
Daniel Ndambuki, tulikuwa tunamuita Kongowea Mswahili. Tulikuwa tunafanya naye na niliweza kumjua Papa Shirandula pale na Njoroge wa Papa Shirandula na John wa kitabu set book inaitwa The Burdens. Mimi nilikuwa Nyakake. Sasa Fanuel Odera ndiye alikuwa boss wangu that time. Hata yeye alipata job KBC. So pia mimi nikaingia KBC, nikaanza kuact. Niliingia kipindi kinaitwa Kinyonga. Nikiwa pale ndo nilikuwa nina mix acting na dancing. Sasa nilikuwa nafanya rehearsals na dance group pale Kenya National Theatre, na wakati fulani naenda kurekodi Program KBC. Pale ndo nilikutana na kijana, tukakuwa wapenzi na nikakuwa mjamzito. Nilipokuwa mjamzito ndo sasa nikajua rangi zake kamili, kumbe si mtu anapenda maendeleo kama sisi wengine, modern life, ni mtu anaishi kitraditional wise. Akasema bibi yake hawezi fanya kazi, akae nyumbani alee watoto.
So ukaacha kuact.
Nikaacha kuact. Ilikuwa fight sana kabla niwache, juu sikuwa nataka, nilikuwa nashindwa ni dunia gani tena na career yangu ninatafuta, nataka kuachieve. Ikabidi nikae nyumbani. Nikakaa nyumbani nikiwa mjamzito, nikajifungua mtoto wangu Maitoma Wanjiku. Alipofika miezi 6, mother in law akaja kwangu akaniambia nijitayarishe, kuna mahali anataka kunipeleka na kwao wasichana wakaangi hivyo. Nikamuuliza wasichana wakaangi hivyo vipi? Akaniambia huku wasichana wangu mpaka watengeneze, mpaka wapitie tohara. Nikamwambia hapana, mimi kwetu hatufanyangi hizo vitu, mimi siko tayari. Nikamwambia sitaki. Akaenda akamwambia kijana yake, kijana yake akakuja na vita nyumbani, akaniambia mamangu anakuambia kitu unamwambia vipi ati hutafanya? Nikamwambia siko tayari. Akaniambia mwambie siku ile utaenda. Sasa ni final.
Ati hataki.
Mwambie ameshasema, mwambie ile siku utaenda na hakuna kuongelelea.
Ashasema lazima ufanye.
Nikawa na huzuni sana usiku huo, sikulala, nikakuwa nikifikiria sasa nitoroke niende nyumbani, na nikienda nyumbani nitabidi nimpelekee mamangu mtoto nimezaa, na sikuwa nataka maisha kama hayo kwangu. Nikasema nikipitia hiyo tohara kutakuwa na shida gani? Yaani nikaangalia advantage na disadvantage, nikasema wacha nikae nifanye hiyo tohara, bora alee mtoto wake.
So ukafanya.
Nikafanyishwa tohara. Sasa ninafanyiwa lakini sitaki. Kwanza aliniita kwake, kaenda na mtoto nimemfunga mgongoni mama.
Mama sasa.
Mama alikuwa na brew muratina ameiweka mvunguni. Akanipea muratina akaniambia hebu onja hiyo juisi, nikakunywa kikombe ya kwanza. Nikasikia naanza kulewa. Nikamwambia hii ni pombe. Akaniambia hii ni ya Kikuyu, hii si pombe, hii ni ya magongo, ni ya sacrifice.
Sacrifice hizo vitu ma.
Kafara ama sijui zinaitwaje, na kafara. Akanipea kikombe cha pili. Alafu akaniambia sasa nataka tuende na wewe unipeleke mahali. Tunaenda na wewe alafu turudi. Sikuwa tayari kufanya tohara. Sikujua ananipeleka wapi.
Hata hukuwa unajua.
Sikuwa ni wapi, sikujua hata ni wapi. Bado Mathare North mimi ni mgeni, mimi nimetoka Kibera. Nimekuja wakati
So hii vitu zinafanyikia Nairobi ama umeenda ushago?
ni Mathare North ndio ushago kwao hawa. Mama shosho yao ana ploti hapo. Sasa akaniita hapo kwa hiyo ploti yake, akanipa pombe, alafu akaniambia twende anipeleke mahali. Tukaenda naye, tukaenda Kiamaiko huko ndani sana, huko ndani hata siwezi jua kurudi. Tukaenda kwa nyumba moja. Kwa hiyo nyumba tulipoingia nikawajua ule kijana nilimpata hapo ndani na bibi yake niliwajua kwa sababu huwa wanakuja kwa mama. Ni vijana wa Mungiki. Sasa mama akaniambia anataka kuniacha kwa hiyo nyumba arudi Mathare North. Nikamwambia hapana, huwezi niwacha. Mimi huku sijui ni wapi. Huwezi niwacha. Nikaanza kusikia, nasikia kutapika, nasikia
Hizo wamekupea pombe.
mbaya, nasikia nachanganyikiwa, anataka kuenda, naona anaenda na akili yangu inaniambia tu siwache aende. Nikaenda choo kutapika, kurudi napata anatoka nje ya geti, nikamfuata naye huko nje ya geti. Akaanza kunipigia kelele, unaniaibisha, unaniaibisha. Nikamwambia hapana, unataka kunifanya tohara, sawa. Lakini yote nijitayarishe psychologically tu niwe niko tayari kufanya hiyo kitu. Usinifanye hivi, usiniforce.
Usiniforce.
Akakasirika, lakini tukarudi mpaka nyumbani. Akaenda akaambia kijana yake tena, kijana akakuja na vita, akaniambia unaenda kuaibisha mama yangu, nataka utupatie siku ile uko tayari ufanye. Nikamwambia basi Tuesday. Sasa hiyo Tuesday niliamka mapema, nikaenda shower baridi, maji baridi sana. Nikiwa kwa bafu nafikiria hiyo story. Mamangu mwenyewe hajai nipeleka mambo kama hii, mamangu atafikiriaje? Nikaomba Mungu, nikamwambia Mungu nisaidie. Nisaidie tu. Sasa msichana alikuwa ameitwa cousin ya huyo mume wangu, akanipeleka clinic fulani, nikafanyiwa, nikakubali, nikafanyiwa tohara na tukarudi nyumbani.
Tohara.
Kwanza nikaenda nikakaa kwa huyo kazi ni wiki 2. Kurudi kwangu napata mume wangu ako na msichana anampikia kwa nyumba. Nikawa na huzuni sana, nikashindwa kuingia kwa nyumba, nikakaa pale nje. Bado sijapona vizuri. Nikajua sasa maisha yangu yameharibika.
So ukirudi ni msichana mgani ulimpata? Msichana.
Msichana tulikuwa na yeye dancing, tulikuwa tunafanya ni dancer mwenzangu. Mimi sikuwa na habari anakuja kwangu kupika, anapika kwangu. Yaani mimi nilichanganyikiwa sana.
Ni wewe anapikia ama?
Mimi sikujua. Sidhani ni mimi alikuwa anapikia. Hawakujua hata labda nakuja. Siku alikuja hiyo siku. Sasa mimi nikajua maisha yangu imeharibika, nikajua sasa mimi nikae nikiwa msichana mwerevu. Sasa ndio tukaishi tukiwa tunasumbuana sana kwa maisha, akaanza kuwa si mwaminifu, nikiwa napata habari kutoka kwa wasanii wenzangu, na hata mimi mwenyewe saa zingine namuona na wazungu. Sasa maisha yakakuwa magumu, ikafika mwaka 2015, alikuwa ameanza vita mbaya sana, ananipiga karibu kila siku. Hatupati pesa, mimi ndo naenda kufulia watu, na naenda Masai Market, naunda hizi vitu zangu beadwork nini, naenda nauza Masai Market, na haezi kubali kubaki na watoto nyumbani. Mimi ndo nabeba watoto wote watatu, niende nao Masai Market, ni hustle, nirudi na kuja kule. Na nikimuitisha anasema hana. Sasa hii usiku alikuja usiku saa 4, akakuja nikatayarisha sapa, tukakula. Na juu nilikuwa na watoto wengi watano, nilikuwa na kazi kibarua ngumu sana.
So umepata watoto wengine wawili.
Nimeongeza wengine wanne baada ya ule wa kwanza.
Wanne.
Sasa mimi ndio kazi zote kwa nyumba. Nimfulie nguo zake, nifulie watoto, nipike na kabiashara kangu. Sasa nilikuwa na wakati mgumu sana. Sasa hiyo siku alikuja akaanza tu kunipigisha makelele tu, kuniuliza swali nisipojibu, nikijibu ananiambia si hivyo, anaweka ni yule mtu ambaye kwa Kikuyu tunasema kigenyo, false witness.
Yeah.
Mtu anakuwekelea uongo na inakuwa ni kama ukweli.
Uongo. Ukweli.
Sasa ananifanya nachoka sana nikijaribu kumuexplainia sio hivyo, sio hivyo, ananigonga. Msichana wangu hata hakuwa amelala hiyo siku, tukigombana mpaka saa 4. Alafu nikamwambia sasa juu unaenda tulali nyumba moja, yeye ulala Thingira, hatujai lala nyumba moja. Mama na watoto huishi nyumba yao na yeye anaishingi kwake huko, sijui anafanya nini huko.
Hamkuwa mnalala nyumba moja?
Hatuishi nyumba moja tangu tujuane.
Hata after kufanywa nini tohara,
Tohara nini, yeye anakuwaga na Thingira, inaitwa Thingira.
ako na nyumba yake.
Yeah. So hiyo siku sikuwa na sabuni, nikamwambia nguo zimejaa pale nje, ni usiku, sijaweza kufua, nina mtoto mdogo. Huyu kijana wangu kwake ana miaka 7 ndo alikuwa mdogo. Nikamwambia sina sabuni, ninunulie sabuni nifue hizi nguo. Akaniambia yeye hana pesa. Nikamwambia basi ukienda kwa Thingira yako utaenda utapata sabuni ile umebakisha uniletee nifue. Akaniambia wacha niende nikaangalie. Sasa alipotoka msichana wangu akaamka akaenda kwenda msalani. Akarudi akaniambia baba hajatoka, baba amejificha kule si kwa sinki. Sasa mimi nikasema oh, kumbe haendi kunitafutia sabuni. Nikatoka nje nikaenda nikakopa sabuni, nikakuja nikaanza. Ni saa 4 saa 5 ya usiku. Nikaanza kufua nguo. Nikiwa nafua nguo kukakuja jirani. Jirani hiyo ploti imewekwa stima. Mnyonyeshe. Hajaenda kwake, amejificha huko kwa sink. Nikatoka mimi nikaenda nikakopa sabuni, nikakuja nikaanza kufua nguo. Nikiwa nafua nguo, jirani akakuja, ametoka Hoka town, ni Hoka, anakujanga usiku. Kukuja hiyo ploti ilikuwa ndio wakati imewekewa stima tu, kwa hivyo hata hatujajua mambo ya token, hatujaelewa hii mambo ya power kunaendaga aje. Sasa wakati nafua hapa hivi kwa space ya ploti kama ile, huyo neighbor anapita na ndoo yake aende kwa sink, akaniona akaniambia, Mama Shiko, mimi huku mko salama? Akatusalimia, nikamwambia niko salama. Akaniambia huku kuna mtu anaiba stima yangu. Niliacha stima ikiwa 8.6, sasa ni 8.3. Sijui point kadhaa zimeenda wapi. Nikamuuliza kwani kwako kuna waya inatoka kwako inaenda kwa mwingine? Akaniambia nitaleta watu wa power wao watuangalilie, lakini usiambie majirani ndio mwenye ameiba stima asipatikane, asitoe waya.
Angalia.
Nikamwambia sawa. Alipoenda kwa sink nikasikia amemsalimia, akaacha ndoo ikipata maji.
Baba Shiko akakuja sasa kwangu akaniambia, oh, huyu ndo mwenye mnaongeanga naye usiku. Huyu ndo sababu unafua nguo usiku. Mnakuwa mkiongea na huyu kijana.
Kijana.
Nikamwambia si wewe ukiwa kwa simu umesikia mambo yote ananiambia. Akaniambia ni nini hiyo anakuambia ati usiambie majirani? Nikamwambia si ananiambia mambo ya stima, acha nikuitie akuambie, mimi sitaki maneno. Nikagongea jirani ile mlango nikamwambia hebu kuja muongee na Baba Shiko. Alipokuja Baba Shiko alimuuliza tu, wewe una bibi yako? Nikamwambia yeye na bibi yangu ushago. Na wewe unakuja kuongea na mabibi za watu? Akaanza kumpiga. Akaanza kumpiga, nikamwambia sasa Baba Shiko unampigia nini na hata hakuna maneno, sisi tuna uhusiano ama mimi ninashughulika na kazi zangu na wewe umesikia kile ameniongelesha yote.
Kweli.
Akaimake ikakuwa story. Sasa nilipokuwa namwambia simpige huyu kijana, akaanza kunipiga hata mimi.
Akaanza kutupigia hapo.
Aliponigeukia kijana akatoroka, hata meno zimetoka, hata anatoka damu, akakimbia hospitali na huko na kwa polisi kaenda kuripoti. Mimi huku nikapigwa hadi saa 12, saa 12 asubuhi.
Kutoka saa 4.
Ananipiga, ananipiga, mama yake anatoka, naingia kwa mama yake najifungia, naingia chini ya kitanda. Namwambia ambia kijana wako aende kwake, alafu ndo nitoke nikufungulie. Anamwambia kijana wake enda. Kijana wake akienda, mimi natoka naingia kwangu najifungia tena, nasikia ndo huyo amekuja. Anapiga mpaka mbwa huko nje. Nikajua huyu mtu anataka kuniua, labda watoto, ameona watoto wamekuwa wengi ama ameshindwa kuwalisha ama nini. Nikapigia mamangu simu hiyo usiku, nikamwambia mama, nauliwa. Akaniambia ni nini? Nikamwambia hata sijafanya kitu. Akaniambia asubuhi mtoke huko na bebe na watoto wote. Na nikashindwa nitatoka. Nilikuwa na pesa. Niende kwa mama yangu, hapa nikienda kwa mama yangu nitaenda kumpelekea watoto. Sitaki. Watoto sasa wamekuwa watano. Huyu mdogo ana miezi 9. Ndio sasa nikapigia rafiki yangu mmoja akaona Nanyuki, nikamwambia huko kuko aje? Huko naweza pata nyumba. Nini niko na pesa, naweza kuja. Sihitaji fare. Akaniambia kuja hata nitakubukia nyumba. Mara moja tukaenda, hiyo siku tukalala kwake. Kesho yake tukaenda kutafuta nyumba. Nikapata nyumba ya 400.
So umeenda na watoto wako wote.
Wote, wote. Boys watatu na wasichana wawili. Sasa tukiwa kule, maisha ikakuwa ngumu sana juu sasa hata yeye alipo tu nitafutia nyumba nini aliondoka, akaniondokea. Sasa mimi ile pesa nilikuwa nimejibebea ikaisha kwa chakula hiyo siku na kesho yake. Nikaanza kutokea town sasa, niwe najua huku town sijui mtu huko. Nikaanza kuhustle huko, nikaanza kuhustle, kakakaa nikafungiwa nyumba. Nikiwa nafungiwa nyumba nikatoka kwa street na watoto wangu wote. Sasa ndio pale nikafikiria vijana wangu wacha niwarudishe kwa baba yao. Nianze kupunguza hii mzigo. Niko na watoto wote, niko kwa kibanda pale kuna mto inaitwa Ukumbusho Grounds, alafu kuna curio shops. Mchana wanafungua curio. Usiku wakienda kuna zile wanatoa mali zao wanabeba na kuna zile zinafungiwa ndani. Hii inatolewa mali yao, tunaingia hapo. Tunalala hapo. Sasa ndio pale nikaanza kuona vijana wangu wameanza kukua ni kama wanataka kuwa chokora. Wanafuata wazungu mbio, wanaitisha pesa, wanaokota machips, watu wakitupa hivi, nikaona hapana. Imekuwa too much. Nikatafuta tu pesa, tukajinyima siku mbili, nikatafuta hivyo kwenda kwa hoteli napewa 50, naenda kwa hiyo hoteli ingine namwambia acha nikusafishie nini nini, nikapata 500. Nikaongea na dereva mmoja anaitwa John wa Nanyuki, bado namkumbuka. Nikamwambia watoto unishukishie driving. Mimi sitaweza kwenda nao, sina fare inatosha, na wako watatu, walipe kiti moja, wabebane.
Wabebane.
Wakifika drive-in kuna mtu atakuja kuwachukua hapo, nitapigia baba yao simu. Sasa watoto wangu wakaenda hivyo.
Walifika salama.
Mimi hata sikutaka kujua. Juu sasa hii ni kuombaomba simu, naombaomba simu, nipige. Nikamuomba simu nikamwambia watoto wako wanakuja. Sasa nikabaki na
Wasichana wawili.
nikiona niko kwa street. Sasa nikapatana na mama mmoja akanipea kazi ya kuuza kahawa. Akanipatia mabirika hizi zake. Hizi kubwa kettle. Sasa usiku mchana anatumia kwa hoteli, usiku ananipea, anafunga, mimi nabaki nayo nauza huko usiku Nanyuki Town usiku, siku hiyo bado kulikuwa ni 24 hours. Nazungusha kahawa asubuhi, akifungua namrudishia vitu zake, ananigawia pesa zangu, naenda nyumbani. Watoto wangu wanalala peke yao pale kibandani pale Ukumbusho. Hapo ndo msichana wangu alishikwa siku moja akarepiwa. Mi hata hakuniambia. Mi nilianza kuona mtoto wangu anaanza kuvimba, anatapika tapika. Na mimi mwenyewe nilikuwa nimeanza kutumia drugs. Nilikuwa nimeanza kuvuta bangi na kula miraa ndo nisichoke, ndo nisihisi baridi, na ndio niwache mawazo mingi. Sasa nikiwa katika ile hali ya drugs, ndio mtoto wangu akakuwa mjamzito, na pia mimi nikaweza kuongeza mtoto mwingine kwa wale watano. Siku moja nikiwa nauza kahawa natembea, nikakutana na mtu.
Ukapata sawa mtoto wa sita.
Ilikuwa ni Sunday, hakuna watu wengi town. Sasa hata kutafuta customer ni kutafutilia mpaka unaingia hata huko kwa masoja kwa giza. Sasa nikakutana na mtu akanisalimia, akiwa mbele tu, mbele yangu akanisalimia. Mimi nikamsalimika na nikampita kama kawaida vile mimi hupita wale wengine. Ananisalimia napita. Mimi nilikuwa sina uhusiano mwingine na mwanaume tangu nitoke kwa mume wangu. Lakini hii ilikuwa sasa ni mwaka wa pili tangu nitoke kwangu. Nimekaa miaka 2. Mtu akanisalimia na tukapitana. Sasa wakati tulipopitana mimi kwenda nikasikia ni kama ninasikia footsteps nyuma, na kulikuwa last time nilicheka hakukuwa na mtu nyuma. Sasa nilipoangalia nikaona ule mtu ndiye amegeuka ananifuata nyuma. Nikafikiria atanipita tu bado naye.
Naenda.
Alikuja akanigonga mguu, kusweep ile kutoa off guard, nikaanguka chini. Na pale akaweza kunishika kia nguvu, na ile kahawa ya wenyewe ikamwagika, tukistruggle. Sikujua nitakuwa mjamzito. Na mimi sikufikiria ati niende hospitali, sijui ni sijui naulizwa na watu, mbona hukwenda umeze madawa, sijui madawa mtu anamezanga ndio asipate mimba. Mimi hata kile nilifikiria tu ni HIV. Nikaenda hospitali nikapimwa HIV, nikarudi tena nikapimwa HIV, nikapimwa mara tatu baada ya miezi tatu, baada ya miezi tatu. Nikaonekana sina HIV. Baadaye baada ya miezi 2 ndo nikagundua nina mimba.
Kuna mimba.
Nikafikiria nitoe mimba. Nikaenda Marie Stopes. Nikamwambia mimi sitaki mtoto. Wakaniambia 5,000. Mimi sina pesa. Nikarudi nikaona sitatoa. Sijawahi toa. Sijui kutoa. Sema kama nimeweza kulea wale wengine watano, hata huyu nitamlea. Sijui aje, lakini hivyo tu tukikula ile kitu nakula hata yeye atakula. Ndio huyu msichana mdogo ana miaka 3 sasa.
Ukapata mtoto.
Kapata msichana. Sina mtu wa kunisaidia hospitali. Nikimpigia ule mama wangu namwambia zile mashini zangu uza, unitumie pesa nisaidie watoto. Ananiambia wewe kuja uuze. Nikamwachia. Sasa tuka struggle huko hivyo Nanyuki, na mtoto wangu amejifungua na mimi nimejifungua.
Sa before mtoto wako ajifungue ulikuwa umepata ni akakula.
Tunasaidiwa.
Usilie toto.
Akatoka anafanana na mimi tu.
Kabisa.
Sasa ndio siku moja nikiwa nazungusha tu kahawa bado nikaokota simu. Kulikuwa na wanajeshi wengi wamekuja Nanyuki, wanajeshi wa Batuk, wanajiita British Army. Walikuja wengi sana kutoka kwao, wamekuja Nanyuki, sijui kuna kuanga na base zao huko. Sasa usiku kulikuwa na watu wengi sana. Mi nilipata simu chini nikiwa nazungusha kahawa, nikaona ni simu nzuri na ni ya touch na ni mpya hivi. Nikaenda nikaonyesha wale watu nakuwaga acquainted nao hapo kwa curious. Mmoja akaipenda na akaniambia nimuuzie, na nikamuuzia shilingi 5,000. Sasa ilikuwa ni simu ya nguvu, ilikuwa wanajiita Oppo. Nikamuuzia shilingi 5,000. Sasa hizo pesa ndo nikachukua nikasema sasa Nanyuki nimeshindwa kabisa kabisa.
Na before hapo, mtoto ulijifunguaje?
Mtoto mimi ilipofika siku nimesikia nina uchungu, mimi nilitoka tu, na hata sina nguo za mtoto za kuvaa ama nini. Nilitoka tu nikaenda, kwanza ni Valentine's Day tarehe 14 saa 10 ndio nilisikia saa 10 jioni uchungu umeanza. Mimi nilijitepesa na maji yakatobokea tu njiani nikiwa karibu kufika hospitali. Alafu ndio nikaona taxi driver fulani, nikamwambia tafadhali nisaidie tu, sina pesa, nifikishe tu hosi na Mungu atakusaidia. Akanipeleka, nilikuwa distance, akanipeleka hosi na sasa hiyo nimetobokewa na maji. Akanitandikia vitambara hivi kwa kiti yake, nikakalia, akanipeleka hadi hosi. Huko hivyo mimi sina chochote, hata nguo na mababy shawl. Nilikuwa zile wagonjwa wanakujanga hospitali alafu carelessness tu, mtu anaacha baby shawl huko, mtu anaacha makofia huko na masocks.
Mtu
Hizo ndo nilikuwa naenda napata huko. Mtoto wangu hajaivaa nguo mpya. Nikatoka huko nikarudi nyumbani, alafu ndo nikapata hii simu sasa, tukasema turudi Nairobi. Nairobi ndo tunajua Nanyuki life imekuwa ngumu huko, watu wanategemeanga hawa wazungu ndio wapate pesa, kama ni umalaya, biashara zote mzungu ndio ulete pesa Nanyuki.
imekuwa ngumu.
Sasa hawa hustlers wanakuwa na kazi ngumu sana juu hakuna pesa, ni hardship area. Tulipofika Nairobi sisi tukafika tukasema tuende Mathare North, tukasema, nikaona ule jamaa ataniua kwa sababu nilikuwa nishamstaki, nimpeleka polisi na ni mbaya. Nikajua siwezi ishi karibu naye. Nikakuja huku Githurai 44 sababu kuna relatives zake wako huko. Tukatafuta nyumba tukakosa, tukapata nyumba ya rahisi, tukapata tu inaitwa SQ ya mtu ya mabati, akatupatia na ngiri 2. Tukakaa hiyo mwezi wa kwanza hapo. Mwezi wa pili tukashindwa ku raise 200 juu tukipata tunakula. Kuna kabiashara mi hujua nikiwa na 120 shillings ninaweza izalisha another 120. Naenda nanunua toothpick packet, nanunua na 120, nauza inanipea 240. Sasa hiyo ndio kitu nilikuwa nafanya Zimmerman. Na tunapata tu hiyo 240 tunakula yote. So kesho I have to look for another 120. So ikakuwa ngumu sana to raise 2000. Sitaki kutumia njia mbaya mbaya kupata pesa. Nataka nisibebe malaana mingi ya wizi na umalaya. So nilikuwa tunakula shida sana, very hard. Tukafungiwa hiyo nyumba tena. Tulipofungiwa hiyo nyumba, nikaambia watoto wangu tutangojea Mungu tu sasa, si hatuna mwenzi, hatuna wetu, hatuna mtu wetu, labda Mungu atutumie malaika. Nikaanza kwenda huko sasa Zimmerman kwa mahoteli, masaluni, nini, nikiwaoshea floor wananilipa 50, mwingine ananipea 100. Mboga tunachuna hizi zimemea peke yake kwa side za barabara, kwa lami, Tunaona materere zimemea, tunachuna usiku, tunazipika, tunatafuta unga tu, unga 50 bob. Hivyo tuna survive tu hivyo. Sasa siku moja ndo nikakutana na mama, nikampatia story yangu nikiwa na amenipea kazi kwa kibanda yake, akaniuliza, sasa na vile wewe unapenda usafi hivi, si kwako ni kusafi sana? Nikamwambia mimi sina kwangu, mimi naishi kwa street.
Street.
Nikamwambia mimi naishi kwa street. Akaniambia kwa nini? Nikampea story yote vile mimi nakupea sana. Akaniambia sawa, mimi niko na nahitaji wasichana. Msichana wako anaweza fanya kazi? Nikamwambia anaweza fanya kazi. Akona mtoto? Basi mtakuwa hata mnaishi kwangu. Wewe utakuwa unaniuzia kwa duka na msichana wako anafanya kwa nyumba. Na mimi nitawapea nyumba ya kuishi, ni sawa? Nikamwambia ndio. Na hata mkifanya kazi nitakuwa nawapea 100 kwa siku ndio mtoto asikose pampers na maziwa. Nikamwambia asante sana. Akatuambia tumuendee Monday. Monday ikafika, nikachukua watoto wangu. Tukaenda hapo, akatutuma na pikipiki. Mtu rafiki yake huwa ana transport vitu from here to Zimmerman, anamtuma. Akamwambia nipelekea hawa watu Kamae nyumbani na uambie msichana wangu Nyokabi awaonyeshe home. Ndio tulifika hapa. Tulipofika hapa tukakuwa ile kazi tulikuwa tumekubaliana na yeye tutafanya haitawezekana. Hakuna kazi tena, lakini nyumba ametupea. Sasa tukakuwa sisi tunaishi kwa hiyo nyumba, lakini tuna issue.
Kwa kuwa na issues.
Sasa hatuna kazi tena. Ikabidi tunaenda kutafuta vibarua na tunarudi tu kuishi hapa kwake, lakini ilifika mahali akachoka juu hatumfanyii kazi yoyote, hatumsaidii. Sasa akasema tutafute nyumba. Haijaisha wiki 2 tangu aniambie nitafute nyumba.
Na mumekaa hapa kwa muda mgapi? Kwa hiyo miezi 7.
Tumekaa hapa miezi 7 sasa. Akasema tutafute nyumba na kutupatia sababu, lakini si tunajua sababu tu.
Na hiyo miezi yenye mmekaa hapa mmekuwa mkisurvive aje?
Tumekuwa tukifanya hivyo hivyo, nilikuwa nafanya Nanyuki. Nanunua toothpick, tunauza. Zile ma wash scoring pads tunauza.
Wash, naziona
Hivyo tu, pesa kidogo tu, lakini tuna sustain.
ya kukula. Na nikuulize, watoto wanaenda shule kama huyu?
Watoto wangu tangu nitoke Nanyuki, nitoke kwa baba yao, watoto wangu hawajaweza kwenda shule. Huyu amekuwa shule on and off. Nikiwa Nanyuki nikamuingiza. Alafu wakati tumetoka Nanyuki tukakuja huku tena, nikakuja huku shule zinataka 10,000 ndio mtoto akuwe enrolled. Sipati pesa such money. Hata saa hizi wakakubali ni muenroll, siwezi, pesa ya kupata bag, vitabu, shoes, socks, hiyo yote kwangu kwa saa hizi najua siwezi.
Ako na miaka ngapi wewe?
Sitaweza.
Ako na miaka ngapi?
10.
Ako na miaka 10.
Na ni wa standard 5.
Ako class 5. Anafaa kuwa class 5.
Saa hizi anafaa. Hajaingia hiyo 5, I mean, hajaingia shule tangu tutoke.
The last time kwenda shule ilikuwa lini? Ulienda shule lini mwisho?
Nilikuwa tu Zima.
Zima.
Eh.
Wenye mlikuwa kwa Zima. Wenye mlikuja Kakamega hujaenda shule. Nataka kwenda shule.
Mtoto mwerevu sana.
Wenye ulikuwa huko shule Zima mwana ulikuwa unakuja namba ngapi?
One.
Number 1.
Tokea unajificha sana.
Hebu ambua. Unataka kwenda shule?
Eh.
Hebu ongea na watu ambao watakusaidia uende shule. Upate uniform, pesa ya uniform, school fees.
School fees.
Nilikuwa naomba tu watu wanisaidie nipate vitu za kwenda shule na niende shule na nisome kwa bidii nisaidie mamangu.
Amen. Ambiwa kwa kusaidia na pesa, si ndio? Upate school fees. Mwambia. Amesikia, si ndio? Najua utapata pesa, si ndio? Na utaenda shule.
Asante.
Umeniambia unakujanga number 1.
Eh.
Huyu mwingine na yako almost kwenda shule.
Huyu next year lazima aingie shule in Jesus name.
I know, wote watarudi shule.
Amen. Amen.
Najua pia wewe utarudi shule. Si ungependa sana kurudi shule?
Eh.
Najua utarudi shule pia wewe.
Unapenda subject gani shule?
Math na science.
Math na science. Najua utarudi shule. Si ungependa kurudi shule? Utarudi shule. Hata huyu ataingia shule. So umepewa notice?
Nimepewa notice ya kuhama, nikamwambia sawa, nitahama lakini anipe muda. Juu sijui ni wapi nitaelekea, na naona tu nikienda hapo kwa streets again. Ndio sababu wakati Mama Julia alipokuja jana, yani amepata tu wakati nimemaliza kuomba. Mimi nilikuja, niliokoka 3 months ago. Nikiwa hapa nilikuwa attacked sana na jirani fulani yako hapa. Huyu ni jirani alikuja tulipohama hapa, alishindwa tu sisi ni watu aina gani hatujiwezi.
Asante.
Sijui hajawahi ona mtu hajiwezi ama anashindwa, labda yeye hajawahi pata shida. Alituchekelea sana huku, akatutangaza sana huku, akasema kujeni muone mama mchafu. Sasa mimi sikuwa siendaki kanisa mimi. Niliacha kwenda kanisa nikiwa standard 8, nikiwa mdogo. Lakini baada huyu mama amenifanya hivyo, nilikuwa nasikia mimi unajua nimepitia mambo mengi sana. Mimi nimeishi hata kwa street. Mimi naweza fanya mtu mambo mabaya. Ninaweza mtumia mtu hata watu wamuumize. Ama mimi mwenyewe ni ile katika hali yangu ya drug addiction, ninaweza fanya kitu nimuumize mtu. Hiyo ni hard life nimezoea kuishi. Lakini imefika mahali sitaki kusumbuana tena na binadamu. Sitaki nimfanye kitu. Ama ananitukana ndo nimuumize, ndio ama aumie nimlipe na sina kitu ya kumlipa. Aende polisi aseme alipwe. Sasa mimi nilienda kanisani, nikatorokea kanisani. Nikaenda kanisani, nikapata counseling, nikapata pastor ataniongelesha, nikatulia, nikaokoka, nikapatia Yesu maisha yangu ayatawale. Na pale pastor akatuahidi akasema maisha yenu yatabadilika step by step. Sasa wakati Mama Julia amekuja jana, si tuko na watoto wangu hapa hivi, tumemaliza tu tumekunywa katurungi, alafu tukaomba. Na mimi kwa roho yangu nilikuwa ninaambia tu Mungu, nionyeshe kule tutaenda. Mimi maisha yangu nimekuachia wewe. Sijui nitapeleka watoto wangu. Yaani wewe ulinipea. Kidogo nikasikia Mama Julia ameitana. Tukamfungulia na akatuambia kuna watu wana msaada. Watu wataanza kukusaidia. Ungependa msaada? Nikamwambia si hata ndo nilikuwa naambia Mungu sahi. Na umekuja kama miracle. Ni kama miujiza yani. Ndio nikakuwa na imani tu, nikaendelea kuweka imani yangu na nguvu kwa Mungu. Juu Mungu tu ndiye anaweza mimi sina watu wetu. Niko alone. I need help. Nahitaji help kwa sababu nikipata usaidizi nitaweza kuwasaidia watoto wangu. Na si watoto wangu peke yao, hata community, my youth, mi nitaweza kuwa mwalimu, mi ni mwalimu, mi yale nimejifunza kwa maisha, mimi hata naweza andika kitabu, my own biography ambayo itafunza wana girl children yale shida nimepitia nikiwa msichana. Hii kwanza mimi okay, my first rape was when I was 3 years.
Uliripoka 3 years.
Yes, I started like this one.
3 years ni like your daughter.
Yes, by my uncle. Unaona? So sex became a game when I was very young. Unaona? So mi ningependa kuelimisha wasichana. I'd like to give back to the society. I have skills I can that skills that are income generating. You know? Sorry. So, I'm someone who can be helped. Na hiyo help haitapotelea. Your help will not be in vain. I know I'm supposed to be, I have a mission in life. Maybe I'm a motivational speaker. I'm a public speaker. I have things I can talk and can change people's heart or kids or girls or the youth. I'm a woman. So it's only that I am stuck in this. I cannot be able to provide.
So nashindanga nikitafuta to provide food. But nikapata any stability. I'm someone who can do great things. I'm the next Wangari Maathai or the next Oprah Winfrey. I don't know. Yeah, so I just need help. Either nirudi to my acting career, and from there I go to a public speaking course, a small course for public speaking. Then I'm off on my own. The most urgent thing right now is my children's education and shelter. Just a decent shelter for them, for the school. Just need a brighter future for them. I don't want them to live the kind of life I've lived.
Na naona kuna vitu nafanya hapa. Hey.
Mi huchora, I draw and paint and handcrafts. Sasa hii iko dedicated to, okay, dedicated to myself. 20th October is my birthday.
So this is you. Tuseme ulijichora.
My young self. Maybe I looked like this when I was young, I don't know. Imagination.
Ilikuja tu kwa kichwa ukaona uichore.
Yeah.
Ni supu tu sana.
Thanks.
So, I'm going to give you a unaweza taka kuchora nani?
Ningependa kumchora Churchill.
Unaweza penda kuchora yeye.
Churchill. Hakuna mtu mwenye ningependa yani, unajua bado yote ni mazoezi. Hata yu Ruto naweza kuchorea picha ya Ruto.
So, mimi nitakupea homework. Uchore picha moja ama mbili, uchore Churchill au mtu mwingine, but sitakwambia ni nani tutachora. Nitakwambia behind the camera.
Sawa.
After tumemaliza, nikupea homework, uichore, then tupelekee huyo mtu.
Homework. Niko tayari.
Nimwambie hii umechorwa na Mama Shiko.
I'll be very grateful. Ni market my art.
Yeah. So ukiwa hizi naitangwa aje? Hizi,
Hizi rim paper, rim of papers.
yeah. Uko nazo?
Sina papers. Sina papers size.
What do you do? Nini yenye unafanyanga unakuanga like nini unapenda kufanya sana? What do you love doing?
Napenda kuchora sana. Okay, napenda art. My artistic side naipenda sana. Mimi wakati nafanya art, I'm very happy. I don't have to be paid to do art. It just comes naturally. I think there's
Na how long does it take to draw?
to do this. Okay, I did this in one day.
In one day.
Yeah, but it's when I have everything in the house, I don't have to go hustling. Lakini nikiwa lazima go hustling and pack, it can take even a month because I just touch kidogo, leave it, go to work. So it depends.
Na uko na zingine kama hizi?
Niko na picha zingine lakini haziko hapa. I left them zima.
Zima.
Yeah,
Ni place unaweza zi access ama for now you don't know?
I think I can access those pictures, though they are not colored, just pencil work.
I also liked for you to draw your kids. Ushaiwachora?
Sijai wachora.
Another homework I'm giving you.
I draw them.
Another homework. When I come back nataka kuona umechora, umesema Churchill na yeye yenye nitakupea behind the camera, and another one ya tatu nataka uchore your kids. Wenye maybe uko nao hapa.
Yeah.
Uchore familia yako venye tu mko hapa.
Sawa, sawa.
Hiyo ni homework yenye nitakupea uchore.
Sawa.
Sawa.
Thank you. Nitafanya.
When it comes to art, hapa ndaingilia juu mimi am an artist.
Asante kaka. Yes. Yes.
Artistic yangu ni ya music, I am a video director.
Hii picha ni supu sana.
Na hii kitu imenivutia sana.
Sana.
How much would you charge to draw me?
To draw you on pencil work and on plain paper is 3,000.
Yeah. 3,000.
On canvas, I'll take 30K.
30K.
Yes.
There are people who are there wenye wanataka kuchorwa. Art is not cheap. Art is normally very expensive.
It is.
Mimi ningependa unichore. Mimi ningependa unichore.
It will be my pleasure.
I want you to draw.
Tutalipishana behind the camera.
Tutalipishana bei. Mi nitabargain.
We want to make sure that your life imebadilika
Change.
Imebadilika. And aende shule.
and huyu aende shule and huyu next year anaanza shule.
Thank you.
Umesema kunichora kwa nini alafu uniweke kwa frame.
Kwa paper ama kwa canvas?
Kwa paper alafu ni frame canvas
Canvas.
3K.
3K. Alafu itakuwa framed. Unaweza niframia.
I'll frame it.
Yes, a glass or just
But once umekuwa na hizo access hizo vitu zote.
material.
Material.
Yes.
So
Guys, you can place your orders through this number that you're putting, eh?
let's start changing, let's start changing her life by this is what she loved doing.
Yeah, live immediately. Yeah. Ebu unarusha pale 3K yako, alafu unatuma picha yako kwa WhatsApp, the number that you are pinning. She doesn't have a phone. So si tupendangi kuweka namba yetu, but most of the people that we find unakuta wako kwa maisha mbaya sana, hadi phone inakuwa ni issue. If we give you their numbers, they will be off every time that you call them because hana phone. Until she gets a phone, we will put our number pale 0728988278, na anytime umetuma msaada wako unamfikia yeye. Maybe uko pale uko na ka shopping, uko na nguo extra, huku kuna watoto hao wanahitaji nguo, uko na mattress extra unaweza taka kuleta kuwaletea, just come and support this family manze. Na venye tu tumesema, she will start by drawing me. Me I'll support her.
Any last words and then
Any last words that you can give us?
unaweza tuambia, unaweza ambia watu aje?
Naweza waambia watu wafuate mfano wenu. Naweza waambia watu wafuate mfano wenu. Nyinyi ni vijana wadogo, lakini mko na mind very wise, full of wisdom, kwa sababu this is the beginning of life. When like God gave us everything for free, you are also giving something for free. Mnaacha kazi zenu, msumbukie wale wasiojiweza kama mimi na familia yangu. So wale wako huko nje, ile kitu kidogo mtu ako nayo inaweza go a long way kusaidia such a soul, such a beautiful soul. So wacha tusaidiane, let's conserve people. Let's not start just conserve trees and conserve nature. We're forgetting human babies. Yes, let's conserve humans. Let's protect life. Let's save lives. Mkinisaidia mimi, your help will not end here. Hata mimi I'll do a lot to help others, even if not by my own cash, but by my words. I'm a motivational speaker. I can motivate people. But first I need to be stable. Raise me from this ground. Yes. Thank you.
Na that is going to happen, si ndio?
Yeah, it will happen. We serve a living God, a God who provides, na Mungu mwenye anasaidia because
A living God. My happiness is to see that you umesaidika.
amesaidika. Yeah.
My happiness is to see that ameenda shule, amejoin shule.
Amen.
My happiness is to see that your life is no longer that utarudi kwa street.
Yeah.
You're going to somewhere else.
Yeah.
That is my happiness. That is all our happiness.
Yeah.
So guys, tumemaliza.
Yeah.
Until next time, my good name is Ivy Eastern.
And this is Director Samaritan 254.
And peace.
Yeah.